Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Mheshimiwa Ayoub Mohammed Mahmud amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetenga shilingi milioni 30 kwa walimu wa kidato cha nne ambao katika skuli zao wamefanikisha kupata wanafunzi waliofaulu vizuri ngazi ya daraja la kwanza, yaani Division 1, ikiwa ni ahadi iliyotolewa kabla ya ufanyaji wa mtihani huo. Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Vuga, mkoa wa Mjini Unguja.
Kwa upande wa walimu, tuliahidi kuwa nao watakaposaidia kufaulisha vizuri zaidi kwa shule zote au walimu wa shule zote au skuli zote ambazo zimesaidia ule ufaulu wa kupatikana Division 1, tutatoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya zawadi yao. Kwa hiyo nazo hizo tuko tayari, tunasubiri zifike TABS kwa sababu dhamira yetu ni kutoa siku ile ile moja, wote tuwapatie zawadi zao mahali pamoja.
Amesema matokeo ya kidato cha nne ni mazuri kwani idadi ya kufaulu kwa wanafunzi mwaka 2018 imeongezeka ukilinganisha mwaka uliopita 2017.
Katika mafanikio tuliyoyapata, pia tumepunguza kiwango cha kufeli. Wale wanafunzi waliopata sifuri wamepungua kutoka 2224 mwaka 2017 mpaka 1971 mwaka 2018. Kwa hiyo tumepunguza kiwango cha ufaulu, cha kufeli, tumeongeza kiwango cha ufaulu kwa maana ya Division 1, 2, 3 na 4. Lakini pia tumeongeza idadi ya watu ambao wana uwezo wa kuendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita. Na hiyo nyongeza ukilinganisha na mwaka 2017 tulikuwa tuna wanafunzi wenye uwezo wa kuendelea 4912, wakati mwaka 2018 wanafunzi wenye uwezo wa kuendelea na masomo ni 5926. Tukiangalia kwa kulinganisha, tuna karibu wanafunzi 1000 wameongezeka kuwa wamepata uwezo wa kuendelea na kidato cha tano na cha sita.
Hata hivyo, Mheshimiwa Ayoub ameipongeza sana skuli ya sekondari ya Lumumba kwa kushika nafasi ya kwanza kwa kupata wanafunzi 53 waliofaulu Division 1 na pia kuwapongeza wengine ambao pia wamejitahidi katika kufanikisha kufaulu kwa mitihani hiyo.
Idadi ya wanafunzi watakaopata TABS kwa mujibu wa takwimu tulizonazo ni kwamba tuna wanafunzi 147. Hawa ndio watakaopata TABS kwa sababu ndio walioweza kupata Division 1. Na kwa hesabu yetu pia tuna Division 2 watu 638, Division 3 1341, Division 4 4317.